Na hata kabla ya ajali ya Londiani iliyoangamiza zaidi ya watu 50, tahadhari ilikuwa imetolewa kuonyesha kuwa idadi ya ajali za barabarani inazidi kuongezeka mwaka huu.
Kamanda wa trafiki anasema ajali ziliongezeka kwa asilimia 10 katika kipindi sawa na hicho mwaka jana. Mwanahabari wetu Brenda Wanga ana maelezo zaidi kuhusu takwimu hizo za kusikitisha na hali halisi ya usalama barabarani.
Mabaki ya basi hili ni ithibati ya uzito wa ajali hiyo iliyoua watu 55 Londiani. Safari yao ilikatizwa saa 2 tu kabla ya kuwasili Kakamega walikokuwa wakielekea. Basi liligonga kingo za barabarani kabla ya kubingiria kwenye mwinuko na kuangamiza waume, wanawake na watoto. Ni ajali iliyosababisha idadi kubwa zaidi ya wafu katika siku za majuzi, lakini sio pekee iliyoacha majonzi kwa wengi. Siku 10 zilizopita basi lingine la Climax liligongana ana kwa ana na lori ambapo watu 12 waliangamia. Ajali hizo mbili zimeongeza takwimu za kile kamanda wa trafiki anasema ni ongezeko la ajali za barabarani humu nchini.
Kwa jumla accident zile tumerecord mwaka huu, accident zile sasa ambaye ni imeongezeka, accident hizi zimeongezeka by 10%.
Takwimu hizo zinaashiria kero kubwa. Katika mwaka moja, watu 902 wanaotembea kwa miguu wameuawa barabarani. Madereva 239, abiria 529, waendeshaji bodaboda 435 na abiria wao 188 wamefia barabarani katika kipindi hicho. Ongezeko la ajali linaibua maswali kuhusu utekelezwaji wa kanuni za usalama barabarani kama vile usajili wa madereva na manamba wa matatu. Aidha, serikali ilikuwa imeamuru kwamba madereva walipwe mishahara ya mwezi badala ya marupurupu.
Ile pesa wanalipa ni kidogo. Sasa unajua hiyo pesa kama unalipa 1000, wewe umepeleka gari huko Kakamega, umerudi, ama umepeleka gari ama Busia, umerudi uko na familia.
Waliozungumza nasi na kutaka majina yao kubanwa walitufahamisha kuwa dereva wa basi hilo la Londiani alikuwa amewasili katika kituo hiki cha mabasi Jumanne saa 10 alasiri kutoka Kakamega na kuanza safari ya kuelekea Kakamega saa 3 usiku pindi tu alipojaza abiria.
Na tena umri yake ya huyo driver sio umri huyo, umri inaelekea kama 80 years kulingana vile huyo driver nimemuona, sio ati mtu, kwa sababu kama sisi tunatafuta 60 na yeye yuko ni mzee.
Oh, alikuwa na alikuwa peke yake ama alikuwa na msaidizi?
Sasa kumudu hiyo gari peke yake kutoka Nairobi.
Waangalie ni dere gani anaenda na gari usiku, wakuwe wadere wawili na wako strong aje, hawana usingizi ama haje. So mtu anaweza toka job saa hii tena unasikia anarudi na gari jioni.
Mbali na masuala ya madereva, wahudumu hapa wanatufahamisha kuwa magari hayo ya safari ndefu huwa hayarekebishwi mara kwa mara inavyostahili.
Gari inakuja hapa kutoka safari, tuseme kutoka Kisumu ama Kakamega, inafika hapa. Ikifika hapa, hata ile time kuna time ya service, lakini ukiangalia pia uchumi wetu pia wanaonolea pesa hakuna. Sasa wanabidi wavumilie na ile life, ile gari imefika tena inabeba tena irudi.
Wengi wanasema serikali ina hulka ya kutoa adhabu za nusu nusu kila inapotokea ajali mbaya ilivyofanya mwishoni mwa mwaka jana ilipopiga marufuku safari za matatu usiku, marufuku ambayo baadaye ilibatilishwa. Sasa wahudumu wanasema kuna haja ya kuirejesha ili kuokoa maisha.
Kulingana na economy ya Kenya, kulingana vile na grow. Unajua sasa ukiangalia mambo ya Uganda ndio angalia Tanzania, magari hazisafiri usiku, lakini hapa Kenya wanasema kulingana na economy. Sasa hata kama zinasafiri usiku, nitakana si yenyewe tuangalie uangalifu.
Brenda Wanga, NTV.